الحمد لله الذي نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، وتزودوا من هذه الدنيا الفانية، وتزودوا من هذه الدنيا الفانية لما هو خير وأبقى، فإن الله تعالى يقول: وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون. ويقول سبحانه: زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث، ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam kiongozi na mwalimu wa umma huu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndugu yangu Muislamu, nichukue fursa hii kukuhusia na kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, jiandaeni na tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na tuchukue tahadhari kunako dunia hii ambayo yamalizika. Kila mmoja ajitahidi kufanya yale yote yanayomridhisha na kumpendeza Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, unwani ya hutuba yetu ya leo biaunillahi subhanahu wa ta'ala, unwani yake yazungumzia arba'u khisalin tuballighuka alghurafa fil janna. Arba'u khisal tuballighuka fil janna, mambo manne ambayo Muislamu akilazimikiana nayo, mambo ambayo Muislamu akiyafanya basi ni sababu ya kupata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Iwako mambo haya Muislamu atajibidisha, akajitoa muhanga, akayatekeleza, basi afahamu kwa kufanya hivyo ni sababu katika sababu za kumwezesha kumweka karibu, za kumwezesha kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almu'minuna alkiram, inna fil janna ma la aynun ra'at wala udhunun sami'a wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar fiha min an-na'im al-muqim واللذة العظيمة ما جعله الله جزاء للمتقين وثوابا للمحسنين. Ndugu zangu katika imani, hakika ndani ya pepo kuna mambo ambayo jicho la mwanadamu halijawahi kuona wala sikio la mwanadamu halijawahi kusikia. Haya yote yatuonesha kwamba katika mambo ambayo mwanadamu anafaidika nayo, anataladhadhi nayo ni kuangalia na kusikia, lakini mambo yaliyoko peponi jicho la mwanadamu halijawahi kuona, kupata ladha ya kuona neema zinazopatikana peponi, wala sikio la mwanadamu halijawahi kusikia au kusikilizishwa chochote katika neema za peponi, wala hata akili ya mwanadamu haijawahi kufikiria ni neema gani.
Zinazopatikana katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min a'dhami ma warada fi wasfi tilka aljannat, katika sifa kubwa mno zilizopokelewa zikiisifu pepo hiyo, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam atukhabarisha katika hadithi ambayo ameipokea Al-Malik Al-Ash'ari an Abi Malik Al-Ash'ari radhiyallahu ta'ala anhu wa ardahu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, inna fil jannati ghurafa yura dhahiruha min batiniha wa batinuha min dhahiriha. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoisifu pepo hii akasema, hakika peponi, inna fil jannati ghurafa, hakika ndani ya pepo kuna vyumba, vyumba ambavyo yura dhahiruha min batiniha wa batinuha min dhahiriha, aliyeko ndani ya vyumba hivyo basi atakuwa aona nje na aliyeko nje atakuwa aona ndani. Masahaba baada ya kuambiwa maneno haya wakauliza, liman ya Rasulullah, ewe Mtume, twambie hivi vyumba vilivyoandaliwa kwa namna hii, hebu twambie ni vya kina nani? Watu gani? Ni watu wenye sifa gani watakaoweza kuidiriki, watakaoweza kupata vyumba hivyo katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala? Qal, Mtume akasema, liman at'ama at-ta'am, liman ataba al-kalam. Mtume asema mtu wa kwanza, sifa ya kwanza, liman ni kwa yule ambaye ataba al-kalam, amekuwa na maneno mazuri, maneno yake yakawa ni mazuri. Sifa ya pili, wa at'ama at-ta'am, mtu mwenye kulisha vyakula akawalisha wale wenye uhitaji. Sifa ya tatu, wa adama siyam, ni mtu ambaye atadumu na funga, akafunga katika maisha yake. Na sifa ya nne, wasalla billaili wannasu niyamun, ni kwa mtu ambaye amesali usiku akasimama usiku kufanya ibada hali ya kuwa baadhi ya wanadamu wamelala. Hadithi hii ameipokea Imam Ahmad na Imamu At-Tabarani wa ghairuhuma wa hasanahu Al-Albani rahimahullah. Hadithi hii Imamu Al-Albani akasema ni hadithun hasan. Ayuha almu'minuna alkiram, ndugu zangu katika imani, taamalu hadha alhadith alazim, ebu kuwa na mazingatio, ebu izingatie hadithi hii, hadithi ambayo ni tukufu mno. Kaifa jamaa an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi hadhihi al-khisal al-arba, ni namna gani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam amekusanya mambo manne katika hadithi moja, mambo ambayo baina khairi alqawli wa khairi alamal, mambo ambayo mtume ameyakusanya ni maneno mazuri na matendo yaliyokuwa mazuri. Baina huquqi llahi wa huquqi alibad. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii amekusanya haki za Allah ndani yake, lakini sivyo tu, bali akakusanya na haki za viumbe. Baina ma yataallaqu biljawarih wama yataallaqu bilqalbi. Ndani ya hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam akakusanya mambo ambayo yanafungamana na kiwiliwili cha mwanadamu, lakini na mambo yanayofungamana na moyo wa mwanadamu. Baina ma yakunu fi sirri wama yakunu fil alan. Mtume akakusanya ndani ya hadithi hii mambo ambayo ni ya wazi, mambo ambayo hayawezi kufichikana, lakini na mambo au ibada ambazo zimefichikana. Ndugu zangu katika imani, amma alkhaslatu alula, ama jambo la kwanza lililotajwa katika hadithi, katika sifa za yule anayestahiki kuingia peponi, katika ile namna ambayo Mtume ameisifu pepo hiyo, akasema alkhaslatu alula itabatul kalam. Khasla ya kwanza, kigawanyo cha kwanza ni kwa mtu mwenye kuzungumza maneno yaliyokuwa mazuri. Wa huwa An yakuna alkalamu almuslim tayyiba nafi'a khaliyan min alfuhshi walghibati wannamima walkadhbi. Na maneno mazuri, ndugu zangu katika imani, tunapoyazungumzia ni maneno ambayo kwamba Muislamu maneno yake yawe ni mazuri, yawe ni yenye manufaa. Akiongea basi watu wanufaike na maneno yake, sio watu wadhurike na maneno yake aliyoyaongea. Hapana, lazima Muislamu akiongea maneno yake kwanza yawe ni mazuri. Yakishakuwa ni mazuri, basi yawe yana manufaa kwa viumbe alionao. Khaliyan min alfuhshi, maneno hayo yawe mbali na mtu kusema maneno machafu au kusengenya au kuteta au kusema uongo. Na haya yote ameyaamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ukirejea katika suratu Al-Baqara, Allah subhanahu wa ta'ala asema waqulu linnasi husna, na waambie watu maneno yaliyokuwa mazuri. Maneno mazuri, ndugu zangu katika imani, ndilo jambo ambalo latakikana katika jamii. Bali Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Al-Isra asema waqul liibadi yaqulu allati hiya ahsan, ewe Muhammad, watangazie, waambie waja wangu wayaseme maneno ambayo ni mazuri, yasiseme maneno ambayo yatakuwa sio mazuri. Bali tukiangalia hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi, katika hadithi ndefu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema man kana yu'minu billah wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut, yeyote mwenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, yeyote mwenye kumwamini Allah na akawa na imani na siku ya mwisho, alama yake huyu mtamjuaje? Basi ni pale atakapokuwa ni mwenye kuzungumza, atayasema maneno yaliyokuwa mazuri. Kama hana basi atanyamaza. Na ndugu zangu katika imani, mwajua Muislamu kuyasema maneno mazuri ni sababu ya kutengenekewa na matendo yake. Allah sema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum. Maneno mazuri ndugu zangu ni sababu ya matendo ya mwanadamu kutengamaa. Maneno mazuri ni sababu ya mtu kufutiwa madhambi yake. Haya yote ni ishara kwamba mtu akisema maneno mazuri basi hawezi kuwa na matendo machafu. Akisema maneno mazuri atafutiwa madhambi yake, na haya yote yanambeba kumpatisha pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, na tunapozungumzia maneno mazuri au maneno mazuri katika jumla ya maneno mazuri, ni mtu kuwa na matamshi mazuri, ni mtu kuwa na pale anapobainisha mambo akabainisha katika njia iliyokuwa nzuri. Maneno mazuri katika jumla yake ni mtu kuwalingania na kuwaita watu katika njia, katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa maneno yaliyokuwa ni mazuri. Hili ni jambo la kwanza. Amma alkhaslatu thaniya, ama jambo la pili lililotajwa katika hadithi, katika sababu za mtu kumuingiza peponi, Mtume akasema it'amu ta'am, ni kulishana vyakula. Ndugu zangu katika imani, tunapozungumzia kulishana vyakula, wa huwa min a'zami alqurubat, hili ni katika ibada ambayo ni mwanadamu inamweka karibu, inamkurubisha zaidi mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wa min dalaili liman. Lakini ndugu zangu, kulishana vyakula ni dalili ya kuonesha na kumdhihirisha mtu imani yake, ukubwa wa imani yake ni namna gani mtu ana mafungamano na Allah Subhanahu wa Ta'ala, pale atakapofungua milango ya kuwalisha wale wenye uhitaji. Walkarami waljud ni kuonesha namna ya mtu anavyotoa katika njia ya Allah, na haya ameyaelekeza Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Insan aya ya 8 hadi ya 9. Allah Subhanahu asema wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskina wa yatima wa asira innama nut'imukum liwajhi llah La nuridu minkum jazaa wala shukura. Ni wale ambao wanalishana vyakula licha ya kuwa vile wanavyowalisha wenzao wao ni wenye kuvihitajia, wao wanavipenda, wanawalisha maskini, wanawalisha mayatima, wanawalisha wale waliofungwa. Haya yote wanayafanya kwa nini? Innama nut'imukum liwajhi llah, sisi twafanya hivi, twafanya kazi hii ya kuwalisha kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna lolote wanalolihitaji kutoka kwa watu, hawataki sifa, hawataki kusemwa, hawataki kutajwa katika jamii, bali wayafanya hayo kwa ajili ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliulizwa siku moja, ayul muslimina khairun, ewe Mtume tuambie ni Muislamu yupi aliyekuwa bora katika safu za Waislamu wenzao? Ni nani Muislamu bora? Ana sifa gani Muislamu bora? Qala al-Mustafa salawatullahi wasalamuhu alayhi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoulizwa swali hili akasema, kumweka wazi Muislamu bora, akasema man yut'imu at'am, Muislamu bora ni yule anayelisha vyakula. Kulisha vyakula ni kuonesha Uislamu wa mtu, ubora na utukufu wa Uislamu wake. Wa yaqra'u salama ala man arafa wa man lam ya'rif. Lakini sifa nyingine ya kumuonesha mtu ubora wa Uislamu wake ni pale atakapoitoa salamu, akaeneza salamu, akamtolea yule anayemjua, lakini vile vile akamsalimia na kumtolea salamu hata yule asiyemjua. Hii ni alama na ni ishara ya kuonesha ubora wa Uislamu wa yule anayesifika na sifa hizi. Ndugu zangu katika imani, wa it'amu at-ta'ami la yaqtasiru ala ishba'i al-jiya'i faqat. Tunapozungumzia kulisha vyakula, ulishaji huu hauishii, haukomei kuwalisha wale wenye njaa peke yao, hapana, bali ulishaji huu bal huwa badhlu lmarufi wa ikramu dhaifi walmuwasatu lilmuhtaji wa silatu larhami bittaami watasadduqu ala alfuqarai walmasakin. Ili mtu awe ni mwenye kulisha chakula ni pale atakapowapa, akawalisha mafukara na maskini, akaunga udugu wake, familia yake na ukoo wake na watu wake wa karibu, akawasogeza karibu kwa kuwapa vyakula, akawalisha wale wenye kuhitajia. Huyu au hizi ni alama katika alama za kukamilika Uislamu wake. Ama alkhaslatu thalitha, ama jambo la tatu alilolitaja Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika sababu za kumuingiza peponi au kumpatisha mwanadamu pepo, idamatu siyami. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtaja ni yule Muislamu ambaye atadumu na funga, akawa afunga kwa wingi. Maana yake al-iktharu min as-siyami wal-muhafadhatu alayhi, ni yule mwenye kukithirisha zaidi kufunga na akadumu katika funga hizo, sio kwa kufanya na kuacha, hapana, akadumu na zile funga. Fi nawafili, sawasawa ziwe ni funga za sunna, kasiyami al-ithnaini wal-khamis, kama vile kufunga siku ya Jumatatu, kufunga siku ya Alhamis, wal ayami albidh, kufunga yale masiku meupe kila mwezi, wa siyami Daud alayhi salam, au akafunga funga ya Nabiiullah Daud, nayo ni kufunga siku moja na kula siku moja, akaendelea hivyo. Fasiyamu ayuha alahbab, fasiyamu madrasatun littaqwa, ama funga ndugu zangu ni chuo cha kumwandaa mtu kujua ni namna gani amche Allah subhanahu wa ta'ala. Pale mtu atakaposhikamana na funga, ajue yumo ndani ya chuo kinachomwandaa na kumfunza ni namna gani amwabudu, ni namna gani adumu katika maisha yake, haki zake, haki za Mola subhanahu wa ta'ala atazijua kwa kushikamana na funga. Na haya ameyaeleza Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Baqara, ambayo aya hii ni maarufu, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam Kama kutiba ala alladhina min qablikum alghaya la'allakum tattaqun, lengo la funga ili nyinyi muwe ni wacha Mungu. Bali Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema katika hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi, man sama yawman fi sabilillahi ba'ada Allahu wajhahu 'anil nari 70 kharifa, yeyote atakayeafikishwa katika maisha yake, katika umri wake, akaifunga siku moja, afunga funga hiyo kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, afanya hivyo kujiweka karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, mtu huyu hana malipo anayoyastahiki kwa Mola wake kwa kutekeleza ibada hiyo ya funga ya siku moja, isipokuwa malipo yake ba'ada Allahu wajhahu 'anil nari 70 kharifa. Allah subhanahu wa ta'ala atamweka mbali, atamsalimisha na moto wa Jahannam umbali ulioko wa mwendo wa miaka 70. Ndugu zangu katika imani, wa inna idamata siyami, na ndugu zangu, kitendo cha mtu kudumu na funga au funga vile vile, hifdhu aljawarihi anil maasi, ni mtu kuhifadhi vitendo vyake, kuhifadhi viungo vyake na kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hifdhu lisani anil kadhbi wal fuhsh, ni mtu kuhifadhi ulimi wake na kusema uongo na kuwazulia watu na kuwasema watu kwa maneno ambayo hayapo. Huyu akifunga basi lazima hata viungo vyake visaidiane, vishirikiane katika funga yake. Huyu akifanya hivi ni sababu za kumpatisha pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma sami'tum wad'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi ja'alana minan nasihin wa fahamana min ulumi al-ulama'i ar-rasikhin, wa usalli wa usallimu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira, wa ba'd. Fausikum marrata thaniya wa iyaya bitaqwa Allahi azza wa jalla, faqad faza alfaizuna faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu, nikikuhusia kwa mara ya pili bila kuisahau nafsi yangu katika swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika wamefaulu na kusalimika na adhabu ya Mola wale wenye kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa ni mwendelezo wa hotuba yetu ambayo twazungumzia mambo manne, mambo hayo atakapoafikishwa mwanadamu kudumu nayo na kuyafanyia kazi katika maisha yake, basi ni alama na ishara ya kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyoelekeza hivyo mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi tuliyoitaja mwanzoni mwa hotuba yetu. Na jambo la nne alilolielekeza na kuligusia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amma alkhaslatu arrabi'a as-salatu bil-layli wan-nasu niyamun, ni kitendo cha mwanadamu kusimama na kufanya ibada wakati wa usiku hali ya kuwa watu wakiwa wamelala. Na bila shaka kilichokusudiwa katika maneno haya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni sala ya tahajjud wa qiyamul layl. Sala hizi min a'dhami alqurbat wa ajalli at-ta'at, ni katika ibada ambazo Muislamu akizifanya na kuzidumisha basi atakuwa amejiweka karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ni katika zile toa bora alizoziashiria Allah subhanahu wa ta'ala na akazihimiza mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bali akawahusia baadhi ya masahaba washikamane na ibada hii wasiiwache katika maisha yao. Wa asbabi alfalahi walfawzi bimanazili alabrar, kuswali usiku, ndugu zangu katika imani, kitendo cha mtu kuamka akatekeleza ibada hii ni sababu ya kufaulu mbele ya Allah, ni sababu ya kufuzu na kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika suratu Al-Muzammil katika aya ya 6, Allah asema inna nashi'ata al-layli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qila.
Bali Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Dhariyati aya ya 18, 17, 18, Allah alipotaja sifa za wale watakaoingia peponi akasema, kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Sifa yao kubwa iliyowabeba wao, muda mchache walilala usiku, muda wao wa usiku mwingi hawakulala, walifanya ibada isipokuwa muda mchache. Lakini wabil ashar, ule wakati karibia na alfajir, hum yastaghfirun, itawakuta wako macho hawa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, wakimuomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Ndugu zangu katika imani, katika mambo ambayo wanadamu yanawapitikia katika maisha yao ni mtu kuamka usiku. Kila mwanadamu mara nyingi kwa wiki waweza ukapitisha mara mbili au mara moja hukuamka usiku, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anawaamsha waja kwa mambo mbalimbali. Kuna mtu anaamka kwa ajili ya kukidhi haja na kurudi kulala. Kuna mtu anaamshwa na Allah ili ajigeuze ubavu fulani aliyoulalia umechoka, ajigeuza na kulalia ubavu mwingine na anaendelea na safari ya usingizi. Lakini wako watu maalum Allah subhanahu wa ta'ala anawaamsha kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Visa vya wema waliotangulia katika swala hili vimepokelewa vingi mno. Walikuwa na taathir ya maajabu walivyoathirika, namna walivyoamka kufanya ibada wakimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Mmojawapo katika wema waliotangulia alipokuwa akiamka akahisi uzembe wa kuamka kufanya ibada, alikuwa ametundika katika chumba chake fimbo. Fimbo hii si kwa ajili ya watoto wake, fimbo hii ni kwa ajili ya kuiadhibu nafsi yake. Alipoamka nafsi ikawa ni nzito, nafsi ikamwambia hebu pumzika sasa hivi bado mapema, walau dakika 10 15 taamka. Aiambia, ya nafsi anta ahaqu bidharbi min ad-dabba, ewe nafsi yangu wewe una haki zaidi kupigwa kuliko anavyopigwa mnyama kupelekwa malishoni. Naam, kwa sababu huyu aipeleke nafsi yake kuingiza peponi, hivyo ina haki zaidi kuadhibiwa. Achukua bakora yake na kujipiga fimbo kadhaa, kisha iambia, sasa hivi sasa, hebu amka umwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, bali Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amesema alipotaja katika, amesema afdalu salati ba'da salati almaktuba as-salatu fi jawfi al-layl. Alhadith rawahu Muslim. Sala bora ambayo ni bora baada ya sala ya fardha ni sala ya mtu ya usiku wake. Mtu kuamka usiku akafanya ibada akasali, hii ndiyo sala bora baada ya sala za fardha. Wa fil hadithi al-akhar, bali kuonesha swala za usiku ni bora wakati wote ni pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozungumza kuhusiana na mwezi wa Ramadhani ambao tayari umetamatika, amesema man qama Ramadhan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Ayuha almu'minuna alkiram, ndugu zangu katika imani, taahalu kaifa jumiat hadhihi alkhisal alarba'. Ndugu zangu, kila mmoja awe na mazingatio ni namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoyakusanya mambo haya manne, baina tibi alqawli wal amali salih, kati ya maneno mazuri na kufanya matendo yaliyokuwa mazuri, kana kwamba mambo haya yameambatana, baina alqawl wal amal, baina ya matendo yaliyokuwa mazuri na maneno yaliyokuwa mazuri, baina albadhli wal ata, baina mujahadati an-nafsi bis-siyami wa baina munajati llahi wa baina munajati rabbi fi jawfi al-layl. Mtume akakusanya baina ya mtu kupambana na nafsi yake kwa kufunga mchana, lakini usiku akapambana nafsi yake kuzungumza na Allah subhanahu wa ta'ala wakati wa usiku. Innaha khisalun, haya ni mambo ambayo kama ilivyoashiria hadithi, man jabaaha nala hadhihi alghurafa alaliya fil janna, atakaye yakusanya akayadumisha akayafanyia kazi, malipo yake ni kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almu'minuna alkiram, enyi ndugu zangu watukufu, Halumu najtahid fi tahqiqi hadhihi alkhisali fi hayatina, hebu kila mmoja ajitoe, kila mmoja akimbizane, tujitahidi kwa pamoja kuyafanyia kazi na kuyadumisha mambo haya manne katika maisha yetu. Kila mmoja asijiweke nyuma kupitwa, bali ajiweke mbele kuweza kuyapata mambo haya. Falnutibil kalam, maneno yetu tuyatengeneze yawe ni mazuri, watu wanufaike nayo, yawe yana manufaa kwa jamii iliyotuzunguka. Tusiyatoe maneno kwa ajili ya kumdhuru mtu yeyote katika maisha yetu. Lakini si hivyo tu, walnut'imi ta'ama, tujitahidi kila mmoja kwa wasaa aliyonayo amlishe au tulishane vyakula. Walnudimi siyama, na tujitahidi kudumisha funga kama tulivyoziashiria ambazo ni nyingi mno. Walnuqimi llaila wannasu niyamun, lakini vile vile tujitahidi tusimame usiku hali ya kuwa watu wakiwa wamelala. Qala Allah subhana, Allah subhanahu wa ta'ala alipozungumza kuhusiana na pepo anataka wanadamu akawaambia, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, hebu kimbilieni katika kuyaendea maghfira yatokayo kwa Mola wenu, wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard, na shindanieni pepo ambayo ukubwa wake ni sawa na mbingu na ardhi. Uiddat lilmuttaqin, pepo hii imeandaliwa ni maalum kwa ajili ya wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah katika sifa alizotaja akasema, alladhina, ni wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala akasema, alladhina yunfiquna fi sarra wadh-dharra wal-kadhimina al-ghaidha wal-'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Ndugu zangu wa imani, tujitahidi kuyafanyia kazi haya yote ili iwe ni sababu ya kutupatisha pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma a'lamu anna Allah ta'ala amarakum bis-salati was-salam ala nabiyhi faqala ta'ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma a'inna ala dhikrik, Allahumma a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Allahumma ij'alna min ahli tibi al-kalam wa it'ami at-ta'am wa idamati as-siyam was-salati bil-layli wan-nasi niyam. Allahumma ij'alna min utaqaika min an-nar. Allahumma ij'alna min utaqaika min an-nar wa adkhilna al-jannata ma'a al-abrar. Allahumma ighfir lana wa liwalidina wa lilmuslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idukum la'allakum.